Kwenye mechi ya jana.
Rushine ni bonge la player. Yule jamaa na kila kitu anachotakiwa kuwa anachotakiwa. Yaani yule, naomba niseme tu hivi, yule ni Paolo Maldini. Ushawahi kumuona Paolo Maldini?
Yule?
Yule ni Paolo Maldini. Yaani ile material ya Paolo Maldini ile ndio Rushine yuko nayo. Na nadhani yule jamaa labda aliumia ndio maana Mamelodi hawakumtumia. Lakini nadhani hata kitendo cha kumwachia hivi nadhani kwa mkopo ni kwa sababu
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Yes, bwana mtazamaji wa Sanga TV, karibu sana tuweze kuzungumza mengi ya kimichezo, na mbele yako tupo na shabiki mkubwa wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Peter Jackson. Bwana, heshima yako.
Ndio habari za leo.
Muda mrefu sana.
Nipo. Mchezo ulikuwa mzuri. Mzuri kwa pande zote. Lakini nadhani ni sehemu ndogo tu ambayo refari alivuruga, nadhani kwa kukosa usaidizi mzuri wa mshika kibendera wa pembeni, kwa maana ya linesman, kwamba Simba walikuwa na moments nzuri sana kipindi cha kwanza, Yanga wakaja wakajibu mapigo kipindi cha pili baada ya kufanya mabadiliko, lakini inaonekana wazi kabisa kwamba kama ile mechi refari au mwamuzi angekuwa makini, ile mechi ilikuwa ni sare.
Mechi
Ilikuwa ni sare kama ilivyochezwa, ilikuwa ni sare. Ilikuwa inaisha sare bila goli lolote. Kwamba na kwa nini inaisha sare? Unajua hapo nyuma kidogo Yanga alikuwa amepanda. Yanga yuko juu kwenye kiwango cha uchezaji. Lakini Simba amepanda pia.
Simba naye amepanda.
Simba amepanda, ndio maana unaona tofauti ni ndogo sana. Unajua jana kipindi cha kwanza hakukuwa na shot on target kwa Yanga. Yanga kupiga shot on target, kitu ambacho sio kawaida.
Sio kawaida.
Ukiona mtu anakuzuia usipige shot on target, ina maana anacheza vizuri, analinda vizuri. Licha ya kukushambulia, lakini analinda vizuri na anacheza vizuri. Yaani kiasi kwamba ya maana ya marking, kwa maana ya analinda vipi, anaondoaje hatari langoni mwake, anakukabili vipi kwenye kukukaba kwenye njia zako. Simba alikuwa superb kabisa yani. Kipindi cha pili nadhani Yanga walifanya mabadiliko. Walimuingiza huyu bwana anaitwa Ekwa pamoja na Mohamed Doumbia. Wale kidogo walikuja wale ni maball player. Kwa hiyo Yanga wakawa hawachezi, walimuondoa Mudathiri na Duke Abuya, wale ni mabox to box. Sasa box to box mara nyingi sio maball carrier. Wao wanacheza kwa maelekezo ya kukaba, kupiga pass, ku win second balls, kuchukua achia, kaba ni, umenielewa, vita zao ni za katikati ya uwanja sana. Lakini hawa maball player wawili, huyu anakimbia pembeni na mpira mguuni anao, kwa hiyo anabeba mpira, anashambulia, anachezesha. Huyu mwingine naye anachezesha timu nzima, anachezesha nyuma, anachezesha mbele, katikati, umenielewa, na anapiga mipira ya hatari sana, penetration balls kwenda kwa washambuliaji. Kwa hiyo walikuwa threat kwa Simba, ndio maana kidogo Simba wakashuka kidogo, ndio hapo wakapata shot on target, labda kuna moja alicheza kamara ilikuwa inapita juu, umenielewa.
Ya Pacome.
Lakini pia kiukweli, niwe mkweli, mimi naomba ni waombe wana Simba pamoja na viongozi wa Simba pamoja na wachezaji wasikate tamaa, wasikate tamaa na wala wasivunjike moyo, waendelee kuliamini benchi la ufundi, waendelee kuwaamini wachezaji. Simba haipimwi, ubora wake haupimwi kwa kucheza na Yanga.
Ubora wa Simba
Yaani Yanga sio kipimo cha ubora, kwa sababu yani kama ingekuwa mpira unaangaliwa hivyo, basi kuna mifano ya hovyo. Kwa mfano, nakupa tu mfano. Real Madrid amecheza na Barcelona hivi karibuni. Amepigwa mechi nyingi sana Madrid.
karibia kama 4.
Yes, tena sio nne za gap kwa gap kwamba ana draw, so anapigwa zote.
Sasa tuseme Madrid ni mbovu kwa sababu amefungwa na Barcelona, au tumuondoe Madrid sasa kwenye medani ya soka duniani kwamba hafai, sio timu ya mpira sasa kwa sababu amefungwa na Barcelona? Je, Barcelona ndio kipimo cha mpira duniani? Hapana. Ndio maana bado renki za kafu zitamweka Simba kubaki kuwa juu. Kwa sababu gani? Mwendelezo wako kwenye unapokwenda nje huku, mwendelezo wako ukoje? Sasa Yanga ni wazuri sana ndani ya Tanzania, lakini Yanga hawana mwendelezo mzuri nje. Naomba nikuambie, Yanga si ni mzuri? Yanga sasa hivi si ni mzuri, lakini naomba nikuambie kitu, utakuja kushangaa na uzuri huu huu alionao Yanga haendi mbali kuliko Simba, wakati inaonekana Simba ni mbovu kuliko Yanga. Sasa yes, yani iko hivyo tu, umenielewa?
Kwenye mashindano ya kimataifa huko.
Kwa hiyo saa zingine mimi siwezi kuupima ubora. Kwa mfano, licha ya hilo goli ambalo mwamuzi aliliruhusu kwamba ni goli, wakati mimi kwa maono yangu sio goli halali ile.
Kwa maoni yako ile ni offside.
Si, ngoja kwanza, mimi siwezi kusema ni offside. Ile ni foul. Ile ni foul, clear foul. Kwa mfano Pacome Zouzoua alikuwa yuko offside, ameotea, lakini mpira uko kwenye play kwa upande wa Max Nzengeli. Max ndio ana mpira sasa. Max wakati anaenda kufanya shambulizi, Pacome akarudi akaondoka kwenye mtego wa offside. Lakini wakati anarudi, wakati Max anaenda kucheza, huyu Rushine De Reuck aliondoka kwenda na alikuwa kwenye nafasi nzuri ya kumzuia Max, lakini Pacome alimzuia kwa makusudi wakati Pacome anatoka kwenye mtego wa kuotea. Yaani tayari unatoka kwenye mtego wa kuotea, huruhusiwi kuingilia mchezo. Sasa alimzuia Rushine ili asifanye nini? Asimkabe Max kwenda kufunga. Bahati mbaya Max alipopiga ule mpira haukwenda golini, ukarudi wakati tayari Pacome ameshafanya foul kwa Rushine. Tena Rushine anaanguka kwa kugongwa na yani yule alichokifanya Pacome wakati Rushine anakimbia, Pacome alimgonga. Yani alimgonga kwa kumzuia kwamba hamna kucheza huo. Yani wewe tayari umeotea, unarudi kwenye mchezo afu sasa nadhani watu wanachanganya. Sio goli kwa sababu gani? Sio goli kwa sababu mfungaji alishafanya foul tena akiwa anatoka kwenye mtego wa kuotea, umenielewa? Yani hayuko mchezoni na haruhusiwi kuingilia mchezo. Kitendo cha kutoka kwenye mtego wa kuotea na kurudi kumzuia beki wakati anakwenda kuzuia hatari tayari ni foul. Kwa hiyo sio goli. Clear no goal na it's a clear foul. Yes.
Pengine turudi sasa kwenye kikosi chako cha Simba. Mara baada ya kuweza kupoteza, wapo ambao wanalaumu viongozi, lakini pia wengine wanalaumu sasa kwamba mifumo ya kocha Fadlu Davids imekuwa ikiigharimu Simba. Wewe una maoni gani kwenye hili?
Mimi naomba Fadlu Davids apewe mwaka mmoja.
Fadlu Davids
Apewe msimu mmoja. Kwa nini? Tuone anajenga nini. Labda msimu uliopita hakuwa na watu ambao aliwataka. Jana Simba hawakumtumia Bajaber, hawakumtumia Soa. Na vile vile wako wachezaji ambao wamesajiliwa Simba wageni. Kwa mfano Nangu beki yule, Semfuko midfield, nani huyu kipa Yakub Sulemani, hawajacheza wale. Hatujaona namna gani wana combine vizuri. Alafu mpaka sasa hata huyu Kante inaonekana hayuko fit kutokana labda na maumivu au na majeraha na nini. Lakini jana amecheza vizuri. Sasa hatuwezi kusema eti tumuondoe kocha Fadlu kwa sababu tu ya mechi moja ya jana. Hatutakuwa tunamtendea haki. Kwa hiyo tulikuwa tunamruhusu asajili, ashiriki kwenye usajili na kutoa mawazo yake kwa ajili ya kuja kucheza mechi moja. Yani kwa hali tu ya kawaida hatutakuwa sawa. Fadlu Davids msimu huu wote wa 2025 apewe, kwa sababu nadhani apewe malengo, kwa sababu msimu uliopita alipewa malengo. Hakupewa malengo ya ubingwa, alipewa malengo ya nafasi ya kuirudisha timu kwenye Champions League ambapo aliweza.
Alipewa nafasi ya kuivusha robo fainali kwenda nusu fainali ambapo aliweza na akavuka malengo akaenda mpaka fainali. Sasa hivi hatuwezi kumfukuza kocha huyu kwa sababu ya mechi moja. Okay, msimu huu moja ya malengo labda tumpe sasa malengo ya msimu huu wakati unaanza. Kwanza asifungwe tena na Yanga, labda mechi zote mbili. Sasa anaruhusa labda ya kufungwa mechi moja, lakini akafunga asifungwe zote mbili, labda hilo. Alafu lingine kwenye ubingwa sasa tunamwambia umesajili timu unayoitaka, sasa tunataka ubingwa. Alafu kwa sababu msimu uliopita target yetu ilikuwa ni nusu fainali na tukaweza kuifikia na kuivuka, lakini ilikuwa ni Confederation. Sasa basi hii ni Champions League CAF, sio Confederation. Kwa hiyo labda kwa mzani hapo tumuweke kuenda kucheza nusu fainali ya Champions League, kwa sababu awali Simba alishawahi kufika kwenye robo fainali ya Champions League. Kwa hiyo mimi nadhani nusu fainali ya Champions League, ubingwa pamoja na kutokufungwa dabi zote mbili, yani kufungwa angalau hata dabi moja, lakini sio zote mbili. Kiasi fulani unaweza kuonekana kweli umeimprove, kwa sababu dabi zinafukuzisha watu. Umefungwa dabi nne, katika dabi zote nne haujapata goli. Namna yako ya kuifundisha timu kwenye namna ya kuapproach dabi inaonekana kuna kidogo. Kwa hiyo tukikuamsha kidogo kwamba bana, ukifungwa dabi zingine zote mbili au inayokuja moja tutakusamea, lakini zote mbili zinazokuja tutakuondoa. Tena hizo tutakuondoa hata kama msimu haujaisha. Kwa hiyo ina maana una kazi ya kushinda dabi moja katika dabi mbili, na una kazi ya kupambania ubingwa na kuifikisha Simba nusu fainali. Kwa nini Simba idemand hivyo? Simba imewekeza jamani. Simba inatoa hela nyingi sana kulipa wachezaji mishahara, kuandaa kambi na pia kulipia hata hizi safari zao za ndege za kusafiri na kadhalika. Sasa katika uwekezaji hata huyu pia mdhamini aliyeingia na huyu Jairut anahitaji kuona pia ameenda kuwekeza na yeye kwenye klabu ambayo pia bidhaa itauzika na yeye kidogo hela itarudi. Sasa watu wakishaanza kususa kwenda uwanjani, wakasusa kuvaa jezi, moja kwa moja naye hatarudisha pesa yake ambayo ameitoa kwa ajili ya kuibrand Simba. Kwa hiyo mimi ninachoomba kwanza wawe na uvumilivu, sio muda sahihi wa kumvuruga kocha na benchi lake, hapana. Wampe muda tuone anachezaje ligi. Simba msimu uliopita ubingwa hakuupotezea kwa Yanga. Ubingwa aliupotezea kwenye mechi kama tatu hivi. Yes. Alipoteza kwenye mechi ya Fountain Gate, alipoteza kwenye mechi ya Azam, umenielewa, na alipoteza kwenye mechi ya Coastal. Hizo mechi hizo tatu ambazo zote zilikuwa kwenye uwezo wa mkono wa Simba kushinda, zilikuwa ni pointi 9. Lakini badala ya pointi 9 Simba aliondoka na pointi ngapi? 3. Umenielewa? Kwa hiyo ni 6, ambazo 6 hizo zilikuwa zinamsababisha awe juu ya Yanga, kwa sababu Yanga kwa kushinda mechi zote Yanga alikuwa ametofautiana na Simba pointi 4, which Simba angeshinda hizi tatu hata akafungwa zote na Yanga, bado Simba alikuwa anaweza kuwa juu ya Yanga kwa pointi ngapi? 2. Umenielewa? Kwa hiyo Simba anachotakiwa kuangalia asifocus kwa Yanga. Yaani asitumie akili nyingi ukitaka kushinda ubingwa usifocus kwa Yanga. Mimi nashangaa watu wanaosema eti kwamba eti lazima umfunge Yanga. Nisikilize. Unatakiwa ufocus kumfunga Yanga pale mnapokutana na Yanga. Sio ufocus kumfunga Yanga wakati unacheza na timu zingine, utapoteza control. Funga kila anayekuja mbele yako, umenielewa? Alafu tukikutana na Yanga tutajua tunafanyaje. Akitufunga si basi, akitufunga si basi, lakini hizi pointi zingine zote huku tunachukua. Yaani usipoteze nani point kwenye hawa ambao unaweza kuamudu, umenielewa? Ni uzembe ambao aliufanya Simba hapo nyuma kwa makosa madogo madogo tu ambayo pia yalikuwa yanaweza kurekebishika. Lakini pia ambacho nimekiona jana, sasa hichi nataka niongelee kwa upande wa Yanga. Unajua mimi ni mshabiki, ni mpenzi na mshabiki wa mpira bana. Hata kama ninaipenda timu fulani, lakini mimi naweza nikazungumza mpira. Yaani I can talk football. Yanga msimu huu haiko sawa.
Yanga Afrika msimu huu kumaanisha nini?
Haiko sawa. Unajua kwa nini nasema haiko sawa? Yaani nadhani watu wanielewe vizuri. Na wala siongee ushabiki. Tutakuja kuelewana baadaye.
Yanga baada ya kuondoka Khalid Aucho, huyu Chama wamepatikana watu wanaoweza kuziba nafasi yake au kucheza. Yaani Chama nafasi yake inazibika. Umenielewa? Dumbia anacheza vizuri, Kouma anacheza vizuri, huyu nani huyu Pacome anacheza vizuri, Max anacheza very, yani very good players. Shida, naomba niwe mkweli, Simba hawana mtu ambaye ni master class. Yani Simba Abdulrazak Hamza pamoja na Karabu. Sasa mmoja wapo acheze na Rushine. Yes.
Umemwonaje kwenye mechi ya jana?
Rushine ni bonge la player. Yule jamaa na kila kitu anachotakiwa kuwa anachotakiwa. Yani yule, naomba niseme tu hivi, yule ni Paolo Maldini. Ushawahi kumuona Paolo Maldini?
Yule
Yule ni Paolo Maldini. Yani ile material ya Paolo Maldini ile ndio Rushine yuko nayo. Na nadhani yule jamaa labda aliumia ndio maana Mamelodi hawakumtumia. Lakini nadhani hata kitendo cha kumwachia hivi nadhani kwa mkopo ni kwa sababu wanategemea atarudi.
kikiwaka amrudishe.
Atarudi labda consistency ya kutokuumia watamrudisha. Ila naomba nikuambie yule jamaa ni material ya Paolo Maldini. Sasa nikisema material ya Paolo, usinikupe huyu anaongea anasema sio huyu ndio Paolo. Hamna, sijasema Rushine ni Paolo Maldini. Ni hivi, ni copy ya Paolo Maldini.
Anafanania.
Yaani tabia alizonazo Paolo Maldini kama ushakumshuhudia, huyu jamaa hana papara hata kidogo. Mpresi unavyoweza wewe. Na hata alivyokuwa na mpira, wachezaji wa Yanga walishajua huyu jamaa hata ukienda unajisumbua, aidha atawahi kutoa au atakuacha. Yaani lazima kuna kitu, hana haraka wala hana wasiwasi. Katika mabeki wote wa Simba pale, hana haraka, hana wasiwasi na anatoa pasi sahihi na kwa muda mwafaka. Na hata tackling zake, kuna tackling moja alichezeshwa chezeshwa hivi. Ni nani yule, si ni Ecua? Alichezesha akachezesha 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 akataka kupiga kama anatisha. Rushine akamwangalia. Ya pili Rushine akaweka akaondoa. Kwa hiyo ina maana jamaa timing zake pia ni nzuri. Yaani anacheza na akili yako wewe hapo unatisha au unapiga kweli. Na hata ile ya Pacome jana, Pacome alifanya vile makusudi, maana alijua yule jamaa akienda mpira Max afungi. Umenielewa?
Lazima angeunasa.
Huyu Hamza nimemzuia kausha Kapombe kashaanguka huko. Kwa hiyo huyu ni mdhibiti, ikirudi rebound nifunge, na kweli ikaenda hivyo hivyo. Ndio maana tukasema pale ile ni clear foul. Lakini all in all, katika wachezaji wote nahitaji kumuona Bajaber. Sijamuona akichezea Simba, lakini nahitaji kuona Neo Maema akipata nafasi mfululizo, tuone anacheza nini. Ila hao wengine.
Tumalizie na swali la mwisho kabla sijakuchosha. Umemtazama jana captain aliyekuwa captain wa kikosi chako na mzungumzia